Akati mdomoni.
Mimi nimeomba stiki.
Sasa stiki ndio hiyo hiyo nakaa nakuletea.
Eh, stiki anakuletea.
Eh?
Stiki inatoa wapi?
Kwani stiki na wewe?
Puani, najua mdomoni.
Wewe unajua stiki ipi?
Mimi unajua wewe Kwani wewe unataka hivi?
Wewe unataka hivi?
Stiki ya meno.
Mimi si ndio nakuletea hiyo ya meno, kwani umesema unataka hivi?
Eh, basi. Stiki ya mdomoni Wewe kuna stiki ya miguu?
Yaani nimekwambia leta hivi. Una stiki ya miguu mwanangu? Stiki zote za mdomoni.
Anafungua mdomo ule unampa eh.
Unampa eh.
Anafanya mpaka akimaliza unachukua unampa.
Ukiwa wewe unachokonoa nini? Unafyonza fyonza mwenyewe vinani vitoke vyote, unatema simple.
Mm.
Shida nini?
Unafyonza vinyamanyama tu.
Eh. Vinyama nyama vimate mate unatema. Abu mwanangu poa, lakini sasa hivi mimi niko busy kidogo baadaye baadaye.
Wewe ukubwa wako unautumia vibaya.
Wewe ndo unatumia vibaya, yaani wewe ndo umekosea.
Nani udogo wako unautumia vibaya.
Wewe unaniambiaje mimi nikuletee stiki?
Alafu mwanaume mwenzako.
Alafu mimi mwanaume mwenzako, alafu hata kilika kwanza kunituma haiwezekani.
Ah.
Sasa mimi natafsiri nini?
Eh.
Sio mtoto huyo ana tatizo.
Lakini mimi nimeomba uniletee stiki.
Mimi nikajua basi nataka stiki hiyo hiyo nikuletee, kwani shida nini? Sasa unaanza kudoubt tena? Kwamba oh, si mbona hivi?
Tatizo wewe unakumaanisha.
Ah ah, mimi sina hivyo. Wewe ndo una tabia hiyo. Mimi nimetaka
Wewe unakumaanisha sana.
Eh.
nikuletee. Tena ndugu yangu hapo kaniambia bana wai. Mwenzako anataka stiki.
Fursa hiyo.